Mpendwa mtazamaji, karibu tena ndani ya Msema Chochote na uko pamoja na mimi Msema Chochote. Sasa watu wangu wapendwa, ukimwi imekuwa ikisumbua sana in our world. Ugonjwa wa ukimwi imekuwa ni mmojawapo ya ugonjwa ambao umekuwa ni sugu sana ndani ya hii dunia ambayo tunaishi. Maanake imekuwa ni ugonjwa mkali ambao hauna vaksini, hauna dawa, ila tu ilikuwa na dawa zenye unaweza ukatumia, yani you just control yourself, you control it, but at the end lazima itakuua. Lakini for now kuna dawa ambayo imetokelezea na World Health Organization imeweza kusema that hiyo dawa ama niseme hiyo vaccine inaweza ikawa a breakthrough towards the fight of HIV AIDS. So my people, this vaccine imekuwa approved na itakuwa inaanza kufanya kazi especially hapa nchini Kenya. Imesemekana itakuwa imewasili hivi karibuni, na kuanzia mwaka ujao 2026 as from January, hiyo vaccine itakuwa imeanza kufanya kazi haraka sana iwezekanavyo. My people, for sure AIDS imekuwa janga kubwa sana, na kama vile mnavyokumbuka wakati president wa Amerika aliweza kuingia, Donald Trump, aliweza kuondoa ile levies ambazo zilikuwa zinatolewa towards the HIV AIDS. Sasa ikawa dawa asiwezi tena zikakuja vile zilikuwa zinakuja. Watu wengi walikuwa wameshikwa na huzuni mingi sana. Ai, how are we going to do this? Hey, hey, itakuwaje? Lakini sasa kuna hii vaccine ambayo imetokelezea mpya. Lakini to my surprise, hiyo dawa ndio imepatikana na imekuwa approved. Hilo hatuwezi tukapinga, manake lisasemekana liko na madaktari na mascientist na wale watu ambao wako na ujuzi wa hali ya juu ambao wanafanya research towards the cure of HIV and AIDS, wasasema hiyo ndiyo dawa na ishapatikana at least ya kuzuia. Manake wamesema zile advantages ambazo iko nazo, unadungwa mara mbili in a year, haitafananisha kama zile pills ambazo watu walikuwa wanatumia yenye ni lazima every day, ambayo iko na high chances za mtu kusahau akawa hiyo siku amepita bila kutumia hiyo pills. Na pia ilikuwa imegundulika wakati research ilikuwa imefanywa, ilikuwa imegundulika those pills ambazo walikuwa watu wanakunywa towards the ku prevent that HIV zilikuwa zina affect more the liver. So it is as if there is a relief, there is a relief kidogo kutoka kwa matumizi ya zile dawa, zile pills za kila siku. At least sasa it's twice in a year. Mtu ukiwa umedungwa mara moja, you wait for 6 months again, unaweza ukadungwa na mwaka utakuwa umeisha. But now the problem ambayo iko hapa, those drugs ama that vaccine is very expensive, is very expensive. But jana waziri ambaye anasimamia mambo ya health aliweza kuzungumza na akasema wanaweza wakatafuta njia ambayo watafanya ili waweke kipaumbele mambo ya kushughulikia hizi vaccine ili angalau zikawa zimepunguzwa bei. It's as if the government itachip in iweze kununua those vaccine ili ziweze kupeanwa free kama kawaida, kama vile zile dawa zingine za ARVs zilikuwa zinapeanwa. So kile ambacho tunafaa kufanya hapa Kenya ni kuwa watulivu, tuangalie kwanza, manake ndio sasa that vaccine inatokelezea.
Na hii Kenya ni yetu, tunaielewa, tunaiunderstand. Unaweza ukapata through that kuna watu ambao wanaweza wakawa wameona a loophole ya kwenda kujilimbikisia mali na kusema hizi zilikuwa ni za vaccine, lakini wacha tufanye hivi. But anyway, hayo ni ya Kenya, it will deal with that yenyewe. So my people, the update ambayo iko about this vaccine ni kuwa that vaccine it will, yani inasimamia tu HIV and AIDS peke yake. Huwezi ukadungwa hiyo alafu uka expect that magonjwa kama ya sexually transmitted diseases yatakuwa yamekuondokea pia. Hapana, it's only a vaccine ya HIV and AIDS, kwa sababu najua hii Kenya watu wengine sasa wanaweza wakasema, sasa hapa tumepata loophole, sex inaweza ikafanywa tu in any way kila mahali. It is not, yani si eti ni kumaliza kabisa HIV imemalizwa. Ndio sasa unajua sometimes hii ugonjwa ya HIV ilikuwa inafanya watu wanakuwa waoga kufanya hiyo mambo ya mapenzi kiholela holela, maana mtu anajua naweza nikafanya hivi nikawa nimeambukizwa. Ilikuwa inasaidia watu kuteka break na watu wana control, but dawa imepatikana, it's a vaccine inaitwa Lenacapavir. Anyway, my people, I will bring an update ya kila kitu ambacho kinachoendelea around that Lenacapavir na mambo mengine hapa nchini Kenya. So my people, kila nilikuwa nawaomba msubscribe kwenye Msema Chochote channel na tuta keep updating you people.